Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwa dimba la Benjamin Mkapa ambapo leo show za CAF Confederation zikiendelea, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwaalika Waarabu kwenye mchezo ambao unawakutanisha Simba akiwa anaenda kucheza mchezo wa tatu na Waarabu wakiwa wanaenda kucheza mchezo wa tatu hapo kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Tunakumbuka Simba Sport Club ametoka kupotea dhidi ya Constantine kwa idadi ya magoli 2-1. Leo anaenda kukutana na CS Sfaxien hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa akiwa ni mchezo wake wa pili kwenye dimba lake hapa, na niko na shabiki lialia wa Simba Sport Club, Mwarabu wa Simba. Mwarabu
Mwindi mwindi. Habari yako bwana?
kwema.
Kwema tupoa.
Tuanze hapa upande wa pili, wameshinda jana, wamepata alama.
Tena goli la jioni, goli ambalo halina mkia wala nini, yaani goli dakika ya mwisho ya jioni mtu anahangaika nayo ndo analipata. Alafu mwandishi, ile goli waliopata wamelishangilia, utafikiri wameshinda. Goli wamelishangilia kweli, yani draw kwao ni ushindi. Sasa hiyo ndio standard ya Yanga ya utopolo, kwamba kwao draw ndio ushindi. Yani ile jana wao kupata pointi moja ndio ushindi kwao. Na nasema hivi kwamba wakija hapo, yani hapo pointi moja imeishaisha tena, so, yani muziki wao umeisha. Watamaliza makundi kwa pointi hii moja. Hapo wanakuja kupigwa hapo. Hiyo ya uhakika, watake wasitake.
Pengine yenyewe ndio mtabakia wawakilishi pekee kwenye michuano ya shirikisho.
Sisi ndio wakubwa wa nchi, sisi ndio wenye nchi. Simba ni kubwa, Simba wasio kulinganishwa na utopolo katika Afrika, katika dunia. Timu ambayo ni kubwa na inayofahamika katika Tanzania wanaijua Simba kwa sababu inailetea sifa taifa la Tanzania, inawakilisha taifa la Tanzania vizuri. Hamna timu katika Tanzania ambayo inakuza jina la Tanzania, ni Simba tu, na watabaki hao. Unajua mwandishi, kitu kimoja nikueleze leo, nimekuja na historia.
Tupe historia hizo.
Unajua sisi ni timu ya kuweka historia. Naomba uivute hiyo, naomba unisomee hiyo
1470
historia ya Tanzania hapo juu.
1000 historia ya Tanzania 1497 to 1982
Hiyo ni kitabu nimekiacha nyumbani tu, lakini nimepiga picha kwamba ni kitabu cha historia ya Tanzania toka mwaka huu uliotaja.
Kwa virabu.
Historia ya Tanzania kwa ujumla, kisiasa, kimpira na kila kitu. Sasa naomba uisome hii.
Hii ya juu inasema one
Soma kwa sauti tafadhali, au ngoja nibadilishe miwani nikusomee.
ya juu
Inasema hivi: mwaka 1971 Julai 31, the club house of the Simba Sports Club of Dar es Salaam is opened along Msimbazi Street, Dar es Salaam, thus making Simba the first sports club, the first sports club
Simba
in Tanzania to build and own a modern club house. Hapo tafsiri yake ni nini? Na kwamba Simba ni klabu ya kwanza Tanzania ambayo ina nyumba yake ya kifahari.
klabu ya kwanza.
Klabu ya kwanza Tanzania ina jengo la kifahari Tanzania. Ndio hapo Msimbazi yo, sio kule Jangwani kwenye matope.
Sawa bwana? Haya, ya kwanza hiyo. Hifadhi hizo.
Twende ya pili.
Hifadhini hizo pointi. On January 15th, Simba Sports Club of Dar es Salaam scores a second first by becoming the first Tanzanian club to be champions of the East and Central African Club Championship Tournament. Simba ndiyo timu ya historia ya Tanzania. Wengine wameiga na wanafuata na hawawezi.
Nyayo zenu.
Hawawezi hata kwa 0% hawawezi. Simba ni timu ya kwanza inayoweka historia ya Tanzania katika michuano yote. Sawa bwana, ndio inasema hapo kwamba Simba ni klabu ya kwanza kuweka historia the East and Central African Club Champions Tournament, kombe la East and Central African. Sawa bwana, was inaugurated in Dar es Salaam in year 1974. Hiyo kombe ilivyozinduliwa, timu ya kwanza kuchukua hilo kombe ni Simba Sports Club katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo sisi sio wa kulinganishwa na timu za vichochoroni.
Wakia nane hao timu za vichochoroni?
Vinaeleweka. Unafikiri timu ya uchochoroni Tanzania nani? Ni nani? Labda nikuulize mwandishi unisaidie. Au jamani nisaidieni.
Nisaidie.
Timu gani ya uchochoroni katika Tanzania? Washabiki wa Simba jamani. Haya, unasikia hiyo? Utopolo.
Wanasema wenyewe wana vifaa vyao bora sana. Wana maji, wana ofisi.
Wana vifaa gani? Wale unajua mwandishi, wana timu ya wazee, maveterani ndio timu yao. Sasa wale ilichokuwa inawafanya kwamba washinde, wamempiga hapo Mwarabu goli 4, wakajigamba sana, lakini madudu yao yakaonekana. Chamazi, kumbe madudu yenu ndo hayo mnawafanya kwamba mshinde kila mechi. Kama yapi? Kuchomwa shindano, si mara hivi, si nini. Hayo ndio imewafanyisha wale wanashinda. Wao Chamazi wamekimbia, wameenda wametufuata.
Wamewafuata
Unajua mwanamke lazima amfuate mwanaume. Mwanamke, mke wako lazima atakufuata. Na mke wangu alivyonifuata nikamwambia fagia chumba hilo.
na wakafanya usafi ule wote.
Akafagia chumba langu. Umeona bwana? Wakafagia chumba, wakasema kwamba kwa Mkapa sisi ndo wenyewe, wanagamba hivyo kwamba kwa Mkapa sisi hatoki mtu. Hiyo kauli wao hawaifai, wanatuletea aibu. Hii kauli ni ya sisi, sisi ndo wenye slogan hiyo na tunatekeleza.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Wamefanyiwa nini hapo na Al Hilal? Wanajua wao.
Poteza.
Sawa bwana. Sasa basi hata uwanja wahame. Hata uwanja huu wahame, waende wakacheze Jangwani kwenye matope.
Watakiwa wahame.
Kwa sababu kila wanakoenda wanapigwa, kila wanapoenda wanapigwa. Basi labda waende wakacheze airport kule, uwanja airport.
Dube amemfungua kule.
Kafungua nini?
Amemfungua.
Afungue hapo kwenye klabu za hapo nani ligi hii. Sio kule, kule amejifungua sikapewa ile goli kipa mwenye jana ni jamani, ile goli kipa jana kampa bana funga. Huruma. Kwamba jamani hata pointi moja si wakija hapo itakwaje? Yaani amefanya kuhurumia.
Au kwa kuwa na mahusiano mazuri na TP Mazembe ndio maana.
Hamna uhusiano, uhusiano wataujua muziki wa Ibenge wataujua kule. Mwandishi, hifadhi maneno yangu hayo. Watakapokuja hapo TP Mazembe, watake wasitake watapigwa.